Simama. Unaitwa nani? Jackson. Mara yako ya kwanza kuingia ibadani? Hujawahi kuingia. Umri wake bado mdogo, lakini vitu anavyovipitia ni vikubwa vya kuumiza. Vya nini? Kweli si kweli?
Kweli baba.
Jackson. Jackson, naona tena J. Ni nani J?
Naam.
J ni nani? J ni nani kwenu? Kwako ni nani? Sio wewe, wewe ni Jackson. J ni nani?
Mke wangu Janet.
Anaitwa Janet. Mwanzishe cha kukukwamua kimaisha.
Sawa.
Lakini unaenda mbele unarudi nyuma. Naona kuna mtu kama kwenu hajapendezwa na mke wako. Yaani kila akiongea na wewe anaongea vitu ambavyo havipende, yani ni kama vya kukutenganisha. Ndoa ni mkataba wa watu wawili, eh?
Ndio.
Sawa.
Amen.
Hata kama ningekuwa mimi mama mzazi au mama mkwe, siwezi nikasimama alafu nikaingilia kwamba vitu vyenu, lakini huyu sio mama mkwe, ni kama wifi, sijui nani we. Kama dada yako hivi. Sijui kama nani. Kuna maneno ambayo mbona umekaa kichungaji chungaji?
Sikujui ila nishakuonaga.
Ushawahi kunionaga?
Ndio.
Lakini hatujawahi kuongea.
Ndio.
Naona una kama uchungaji uchungaji ndani yako, uchungaji uchungaji. Kuna asili hiyo?
Babangu.
Sasa si ndio asili hiyo hiyo? Umeingia kwenye nyumba hii. Yaani uwe nacho usiwe nacho, kitu cha kwanza nataka nikwambie amani ya Kristo ingie ndani yako.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa mara ya kwanza yani ulikuwa kama unafumka hivi, yani unapatwa na hasira.
Ndio mama.
Mke wako alikuwa na mambo mawili. Niendelee kuishi naye au nikimbie, mbona simuelewi?
Kweli.
Yupo? Yupo? Ah, eh. Si mnakaa wote na wenyewe?
Ndio.
Mliwahi kuniona? Mliwahi kuniona au kunisikia tu mama alikuja hapa? Sijui. Kwa hiyo hata wewe sikuwa nakujua. Lakini akikuwa kuwa mtoto, tafutie mke wako biashara. Sawa eh?
Sawa.
Bwana ameshafanya jambo jipya.